Karibu Zanzibar ndio bango ambalo linaonekana hapo. Tayari timu ya watu kadhaa imewasili kutokea jijini Dar es Salaam mpaka katika kisiwa hiki cha Zanzibar kwa Mheshimiwa Rais mpendwa kabisa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tayari timu kutoka katika tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu inayoandaliwa na Sheikh Othman Kaporo imewasili Zanzibar hapa pamoja na washiriki kadhaa kama ambavyo unaweza kuwashuhudia, na hivi sasa wanateremka kutoka katika boti hiyo ya Kilimanjaro ambayo ndio tumekuja nayo na tayari kwa ajili ya shamra shamra pamoja na fainali ya kwanza kabisa ambayo itafanyikia hapa Zanzibar kuelekea katika fainali kuu kabisa ambayo itafanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 5 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msafara ambao unaushuhudia na hao ni baadhi ya washiriki pamoja na waandishi wa habari pamoja na watendaji ambapo tunakaribishwa Zanzibar. Endelea kufuatilia kwa mengi zaidi ambayo yatajiri katika visiwa hivi vya Zanzibar kuelekea tarehe 5 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naitwa Hashim Othman Madenge.
Ndio.
Niko hapa Zanzibar kwa ajili ya tukio la mashindano ya Qur'ani, mashindano ya kidunia.
Tunakwenda kuangalia mashindano haya ya Qur'ani kwa dunia. Nini haswa ujumbe wako na kwa Watanzania waliopo sehemu mbalimbali au nchi mbalimbali kuhakikisha wanashuhudia mtanange huu?
Ujumbe wangu kwao washuhudie, Wajipange kuhudhuria kwanza, lakini pia wafuatilie na wasikilize ili kuipaisha na kuipandisha Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio kila kitu.
Ndio. Basi shukrani, karibu sana Zanzibar. Katika mwaka huu kwa upande wako jaji, ni mashindano ya aina gani kwa unavyoyaona?
Ni mashindano ya kimataifa kama inavyokuwa siku zote.
Yaani mwitikio wake kwa safari hii umekuwa mkubwa zaidi ama ni
Mwitikio unakuwa mkubwa, mwitikio unakuwa mkubwa kwa sababu tumejieleza na tumetoa matangazo mengi na vijana wamepambana. Kwa hiyo na nyinyi waandishi pia mmefikisha habari, na jana kulikuwa na press, Sheikh Othman Kaporo amesimamia mwenyewe. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kila kitu kitakuwa kizuri.
Basi.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.